Kuna hakimu Kagombora alitoka hapa bila mguu. Wanaleta hakimu siku hii, wanamkuta kesho yake yuko barabarani uchi.
Ni miongoni mwa wananchi wa eneo la Nyamiranda lililopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera wakieleza matukio ambayo wanakutana nayo, na hii ni baada ya tukio la gari la hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mwanzo Nyamiranda kuchomwa moto na watu wasiojulikana.
Hapa Nyamiranda sio tukio la kwanza. Ungeliona kwamba huyu hakimu ni mbaya, sio mbaya. Ambayo hakimu ambayo wameshafanyia vituko hapa zaidi ya watano. Zaidi ya watano. Kuna hakimu Bengasira alikuwa amechomewa moto. Kuna hakimu Kagombora alitoka hapa bila mguu hapa Nyamiranda hapa. Juzi juzi kuna hakimu hapa alikuwa anafanya, yani kuna mtendaji hapa alikuwa anafanya, mtendaji wa kijiji na tena ni mzaliwa nyumbani. Kuna kipindi aliwahi kuchomewa gari lake, baskeli yake. Baskeli hizi za kuendesha. Kuna mtendaji Baligobwa na mwenyewe hapa alikuwa mtendaji na mwenyewe alitoka Bibaya hapa alikuwa mtendaji wa kijiji. Hao ni watendaji ambao nafahamu. Sasa ukiona kama tukio hili linakuja kwa mwenzetu, leo limeanza kwa mheshimiwa, kesho linaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, kesho kuta linaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, kesho kutoka kwa diwani, kesho kutoka kwa mwenyekiti wa chama. Mimi ninachoomba kamati ya ulinzi na usalama, mnapaswa mtupe ushirikiano. Lakini wananyamiranda, hii ni shoti. Ukiona mtumishi kama mwenzetu huyu anatendewa majanga kama haya, tuna shoti. Mimi kijiji cha Kagasha yaliwahi kutukumba. Sasa hivi tuna miaka 10 hatujapata mtendaji. Walikuja, alikuwa mkuu wa wilaya Angelina Mabula, wakasema mtendaji ni mbaya, mtendaji ni mbaya. Alikuwa mswali kwa bahati nzuri. Lakini kijiji cha Kagasha sasa hivi tuna miaka 10 hatujawahi kupata mtendaji, tuna mtendaji wa muda. Mkiona mtumishi ameenda, mahakama ya Kimwani iliharibika hivyo hivyo. Wanaleta hakimu siku hii, wanamkuta kesho yake yuko barabarani uchi. Wanamleta siku hii, wanakuta nyumba, nguo zake na watoto na nini zimeshachomwa. Mara ya mwisho mahakama ya Kimwani ile imefutika kiholela. Sasa na mimi ninachowaomba, tusipokuwa na ushirikiano, waheshimiwa wa hakimu wakatusaidia. Unasikia na hapa Nyamiranda wameanza kupiga kelele, walimu wamechomewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wanamkuta yuko uchi wa mnyama kabisa.
Uchi wa mnyama barabarani Kimwani, mashaka maka ya Kimwani pale, uweze kumpeleka hakimu kwenda kuendesha kesi pale Kimwani pale. Sasa hakimu wa kwanza, Sasa ukiona yamekuwa haya, hakimu alikuwa mtu mzuri. Yaani umesema ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika 100%. Wote tunacheza kwenye 50, 49. Lakini ukiona binadamu anasema kama na 52%, huyo anakudanganya. Huyo sio binadamu, sio malaika.